Shughuli za uopoaji zikiendelea eneo la Bondo siku 7 baada ya kuta za mgodi kuanguka. Jumatano mwendo wa saa 8:30 asubuhi watu wengine watatu walipatikana hai. Familia za wachimbaji ambao bado hawajaokolewa wanalalama kuwa serikali haijawajibika kikamilifu kuhakikisha shughuli ya uokoaji imekamilika.
This thing happened on Thursday last week, and we've been here since that time. It is now about 148 hours since the incident. Just the other day, there was a bus that sank in the river in Kitui. The county government was there in full machines. The governor herself was there working with the rescuers. And all the government machineries, the divers, all the Kenya Navy staff were there to help. This one, what makes this one a different case?
Kulingana na mzazi mmoja ambaye mwanawe alihusika katika ajali hiyo, mwanawe wa miaka 24 bado yumo kwenye timbo hilo, akimtaja kama kijana mwenye bidii ya kazi.
We are just hopeful. They told us after every 2 hours we'll be getting information of how far they've gone with whatever they are doing down there.
Ajali hii imeongeza idadi ya visa kama hivi ambavyo vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara eneo hili. Faith Ndeto, Undugu TV.